Daktari James Nyariki yuko katika kituo cha kuwatunza na kuhifadhi wanyama cha KSPCA jijini Nairobi. Zamu yake leo ni kumfanyia paka huyu upasuaji wa njia ya uzazi kwenye kazi hii ambayo ameifanya kwa miaka 7 sasa. Nyariki anasema asilimia kubwa ya paka wanatelekezwa na mwishowe kuzaana, huku wengi wao wakiteseka bila makao.
Tumekuwa tukiona mtu atamchukua hapa akienda nyumbani kabla hajafungwa, azae watoto kama 6, ashindwe pa kuwapeleka. Huwa tunaona wengine ambao wanakataa, baadaye wanakuja wanasema hey, KSPCA tusaidie, tuko na paka wengi. So huwa tunawaeleza hivyo kwa usipowafunga utapata kuwa atazaa kuwe na paka wengi na utashindwa pa kuwapeleka. Na kile kinachofanyika utapata kuwa watatupwa na wataanza kutembea kule nje, na wao pia waendelee kuzaana. Mwishowe tunapata tuko na paka wengi kila mahali ambao hawana makwao, hakuna mtu anawahudumia, hakuna mtu anawapatia chakula, wanatembea kila mahali. Hao ndio wale unapata wakiingia kwa manyumba zetu, wanasumbua pale mtaani.
Licha ya elimu kwa umma kuhusu haki za wanyama, bado wanyama wanadhulumiwa na binadamu na wengi kufariki. Daktari Nyariki anakiri kuwa wanyama wengi wanaofikishwa hapa huwa katika hali mbaya sana, hasa majeraha mengi ambayo huchangiwa na binadamu.
Kuna wale ambao hawezi okoa na kuna wale unajaribu wao pia unaona pia anajaribu pia yeye kupigana apone. Hao unapata akipona huwa kuna ile roho unasikia vizuri moyoni, lakini kuna wale ambao hawezi kuwaokoa, huwa mwishowe huwa unapata unaumia tu ile kwa moyo, kuna ile uchungu uko nayo kwa kazi yangu ni kuwasaidia wanyama, lakini huyu nimeshindwa kumsaidia.
Amos Supeit, afisa wa wanyama, hupokea zaidi ya simu 5 za dharura kila siku asaidie katika kutoa msaada kwa wanyama waliotelekezwa. Kulingana naye, kazi ya kuwanusuru wanyama ni sawa na kuwa watetezi wao.
Kwa hili jangwa la COVID vile kuko, hoteli mingi sana zimefungwa, pale hiyo umbwa zilikuwa zinaenda, unapata ziko na njaa, hazina mtu wa kupea chakula, matibabu tena pia kuna wale madaktari wa huko nje. Sasa sababu hawana uwezo, wanatuita, tunaenda tuna rescue, tumesaidia wanyama wengi wengi sana. Kwa mfano wale mtaona hapa, utaona wengine wamevunjika mguu, wengine wako na rabies, upere, maugonjwa mingi mingi.
Uhaba wa madaktari ni kizingiti kikubwa katika kushughulikia kila kiumbe kinacholetwa hapa. Baadhi yao hufa na kuzikwa katika kituo hiki, na wale ambao hunusurika kufa hujiunga na wengine, hali ambayo imesababisha wanyama wengi kufurika hapa.
Watu wengi hawaoni maana ya kumtunza ule mnyama. Unapata mtu yuko nyumbani, anapoenda kwenye daktari, yeye anaenda kwa daktari lakini hakumbuki mnyama wake anahitaji daktari.
Uhaba wa elimu ya kutosha kwa umma kuhusu haki za wanyama pamoja na ukosefu wa mfumo dhabiti wa kutoa ufadhili kwa mashirika na watu wanaotunza na kuhifadhi wanyama vinasalia kuwa vikwazo vikubwa katika kuwalinda wanyama hawa, hasa wale wasioliwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.